Habari za Alhamisi hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Masoko ya mbogamboga yasiyo rasmi yanadaiwa kuathiri biashara ya mbogamboga katika soko la Shekilango. Akiongea na Kurasa hii leo, mmoja wa wafanyabiashara wa mbogamboga katika soko hilo amesema biashara imekuwa ngumu huku wakitakiwa kulipa kodi ya serikali kila siku.
Hakuna biashara kabisa. Kuanzia mwezi wa tano na imani, kuanzia mwezi wa tano mpaka sasa hivi hakuna biashara kabisa, hakuna wateja. Na kikubwa ni kwamba kwa sababu pale Big Brother, wengi tunapofahamu Big Brother, kama unaenda Mabibo sokoni, kuna wafanyabiashara wengi ambao wametoka mle ndani sokoni wamekuja kupanga vitu vyao pale. Wale ndo wamesababisha sisi huku kwetu kuwe na changamoto kubwa kiasi hicho, kwa sababu wao pale wanauza kwa bei ya jumla, tofauti na sisi hapa Shekilango tunauza ni kama soko la rejareja. Serikali na imani inatutizama, inaona, tunaomba itusaidie, watolewe wale wa Big Brother, kama ni kupelekwa mle ndani wapelekwe kule ndani, ili sisi hapa tupate hizo pesa kwa ajili ya kulipa ushuru manispaa.
Kwa upande wa wafanyabiashara wa kuku katika soko hilo la Shekilango, wameelezea changamoto inayowakabili kwa sasa, ikiwemo bei za kuku kupanda bila kuzingatia ukubwa wa kuku, tatizo ambalo linadaiwa kuchangiwa na msimu wa baridi.
Kuku hapa mdogo kabisa ni 6,500, wakati kipindi kilichopita 6,500 ndio kuku mkubwa. Lakini sasa hivi unamtuma mtu kuku sokoni anaanzia 6,500 wakati ule kuku mdogo. Kuku wa saizi ya kati kabisa, yani kuku wa saizi jipange kwa 7,000, 7,500 mpaka kuku anafikia mpaka 8,500 sokoni hapa broiler.
Na hawa ni kuku aina gani?
Au ni wakwambia au ni broiler au sio layers. Sasa hivi layers ni anafika mpaka 13,000, 13,500 alifika. Ila sasa hivi kidogo wanaonekana wamefika 13,000 mpaka 12,500.
Na vipi upatikanaji wa wateja kutokana na bei hizo kuwa juu bila kuangalia ukubwa wa kuku?
Kwa kweli upatikanaji wa wateja kwa sababu bei juu, hata wateja hawaji ile kivile. Yaani wanapungua vile vile.